Mimi nilipoanza kusikia leo nilifikiri kwamba sina la kuchangia hapa zaidi, si mwanasheria, sitaki kuingilia mambo mengine, lakini baada ya kusikia watu waliosema yote ile pale, masuala mapya yamekuja, na hasa juu ya swala la katiba. Watu wengi wametaja mambo ya katiba. Sasa hapa nataka kukumbuka hawa masheikh wetu walipokamatwa, walikamatwa Zanzibar, lakini kule Zanzibar watu hawezi kuwekwa ndani bila dhamana, kwa hivyo wakahamishwa bara. Sasa hiyo ndio nilipofahamu ilivyotokea. Sasa hapo ndo nataka kuuliza, hiyo amri ya kwanza kwa kamata hawa watu imetoka wapi? Kwa DPP wa Muungano au wa DPP wa Zanzibar? Na halafu ilikuwa njia gani imetumiwa kuwahamisha? Kwa sababu mahakama kule Zanzibar, hata kama sheria hii ya kimuungano, lakini mahakama ya Zanzibar inayo madaraka ya kuendeleza ile nini kesi, lakini kwa maksudi, kwa sababu kule wasingeweza kuwekwa ndani miaka 9, wakahamishwa bara. Na hizi decision zote zinafanyika ya kisiasa, si ya kisheria au ya kikatiba. Ni wazi hapa kwamba sasa vipi wakahamishwa. Kwa hivyo watu nafaa tujiulize sisi, sehemu ya Zanzibar katika huu muungano ya masuala kama haya, nini madaraka ya Zanzibar? Kama tunayo mahakama yetu, tunayo nini sheria zetu, halafu mtu anaweza kuja kuamua kama kule Zanzibar kusema wapelekeni hawa bara, au kule bara wanasema hao tunawataka, tunaingiliana hiyo. Kwa hivyo nafikiri hii swala lilokuja hapa kwamba tuanze kuifikiria katiba vile vile, kwamba hasa juu ya swala la muungano kuna tatizo hapa. Angekuwa mwanasheria labda angeweza kunieleza zaidi, mimi mwenyewe sio mwanasheria, lakini haya ndio maswali yaliyojia. Lakini na tujue vile vile kitu kingine, kweli watu wamesema kufuata sheria kwamba DPP hatakiwi apewe amri na rais, na kwa hivyo yeye anatakiwa afuate ile. Kwa hivyo sisi watu wameanza kuwalaumu hawa kwamba miaka yote wameshindwa kufanya kazi kwa sababu hawana uwezo au chochote. Lakini ukweli ni DPP anachaguliwa na nani? Na rais. Na rais akiamua wakati wote kumuondoa, hana haja kumuuliza mtu wote, anamuondoa kama ilivyofanyika hivi karibuni. Sasa kwa hivyo hapa maki tunayo weakness ya system yetu kwamba tunaamini kwamba sheria imeandikwa hivi na watu wote watafuata ile sheria, lakini ukweli kwamba rais ana madaraka makubwa sana ya kuwateua watu wote kwa maelfu wapo wanateuliwa na rais, na madam wewe una madaraka ya kumteua na kumuondoa, basi hapo peke yake ushapata nini madaraka. Alafu tuseme kwamba hatakiwi kufanya hivyo, anasema yeye anaye madaraka yale, haingiliki ile kesi, lakini anamuondoa yule bwana. Na hiyo ndio nafikiri ndio ilivyofanyika. Na hiyo tukumbuke habari ya kesi hii kwamba haikuanza juzi wala haikuanza katika nini muhula iliyopita, imeanza ngapi, ilikuwa nini 2014 sijui, walipokamatwa masheikh au kabla yake. Kwa hivyo watu wengi wamehusika mle ndani na watu namna hata wakuu wa Zanzibar kwa wengine namna walivyosema kwamba wache wakae huko, inaonyesha kwamba kuna mashirikiano mengi ya kisiasa yameingizwa kwenye swala la nini sheria. Na hii swala nafikiri la constitution mpya tunaongea, tuitizame sana kwamba hizi sheria iliyokuwa inamnyang'anya mtuhumiwa fursa ya kupata ile nini wanaita
Dhamana.
kushtakiwa,
Dhamana.
dhamana, kwamba ile unamnyima haki. Katika kesi yetu hii tunaona sasa watu wamenyimwa haki yao kwa miaka 9, alafu kama nani mwanasheria alituambia yule huyo hakimu Huyo nani wakili kwamba serikali haiwezi kushtakiwa. Sasa vipi unafanya hivyo? Kwamba umemnyang'anya haki kwa miaka 9 watu tele, alafu wewe huyo aloonewa hana pahali pa kwenda ya kudai haki yake. Sasa hiyo katiba ya Tanzania itizame upya kabisa. Nafikiri niishie hapo leo.
Profesa, nakushukuru sana sana kabisa, sana kabisa, manake wewe ulikuwa mjumbe wa kamati ya katiba na wa kamati ya katiba, ulikuwa bunge la katiba, na pia ulikuwa katika baraza la katiba la Zanzibar, la katiba mpya. Kwa hivyo bila shaka unajua mengi kuhusu mahitaji haya ya kupatikana kwa katiba na mchango wako ni muhimu sana. Asante sana Profesa, Mwenyezi Mungu sana azidi kuhifadhi. Ndugu zangu ambao mnashiriki, bila shaka tunakaribia mwisho mwisho tena, na profesa na waliotangulia wawili watatu nyuma wote wamezungumza kuhusu hili kwamba ikiwa ni mafunzo ambayo tunayapata katika haya na mustakabali wa kusonga mbele sasa katika hili, basi ni kuangalia namna gani ambavyo sheria ni katiba ya nchi sasa inaweza kama kurekebishwa au mimi nadhani si kurekebishwa katiba tu, lakini ni kupatikana katiba mpya kwa hakika, kwa sababu ndicho ambacho kimetudhihirishia kwa hakika kwamba tuna mapungufu hayo. Lakini pia ukweli ambao amezungumza profesa hapa, sheria ya Zanzibar, katiba ya Zanzibar hairuhusu watu hawa kusafirishwa kupelekwa upande wa pili wa muungano. Tunakumbuka aliyekuwa mwanasheria mkuu wakati huo ambaye sasa ni makamu wa kwanza rais, alisema kipindi hicho, amekuwa akisema kila mara, akasema mpaka hivi majuzi kabisa, nadhani wiki moja wiki mbili nyuma tu, kwamba yeye binafsi alimwendea rais akamweleza kwamba hichi si kitu sahihi hichi. Alimwendea makamu wa pili wa rais akamwambia hichi kitu sahihi, na rais wakati ule alikuwa kasafiri na nje ya nchi, kwa maana wakati huo Dr. Shein. Dr. Shein alipokuja akawaita kuzungumza, akawaeleza tu kwamba yeye kapigwa simu na wale upande wa bara kwamba watakiwa wapelekwe askari na maafisa wa kisheria wakazungumzie kesi hiyo, sio kufuata ushauri wa mwanasheria mkuu wa nchi ambaye ndiye dhamana wa sheria, kwa ndiye dhamana ya kumpa ushauri wa kisheria. Kwa hivyo hapa linaingia swala pia kabisa muhimu sana la mfumo. Unapokuwa na mfumo na nchi ambayo haiheshimu katiba yake yenyewe, hata hiyo mbovu iliyopo, haiheshimu sheria zake ambazo zipo, hizo zilizopo haiziheshimu. Viongozi ambao wana mamlaka lakini hawaheshimu hata sheria zilizopo, hawaheshimu hata utaratibu ambao upo. Usitarajie kwa lolote la kheri katika hali kama hiyo. Usitarajie kwamba mtu kuchukuliwa haki yake akadhulumiwa ni jambo rahisi, ni kama kupiga hivi tu mara moja tu, anaamuru tu huyu mtu mchukue mtie jambo hili. Ndio maana kipindi chote miaka 9 hii ilikuwa imewekwa hii kesi ya Uamsho ni kama vile ni pakanyao wa kumtisha mtu. Mtu anatishiwa, mara nyingi tumesikia mtu anakamatwa kwenye masuala ya siasa, anaambiwa atapelekwa zake kuunganishwa na Uamsho. Yaani amekuwa ni pakanyao kwa Zanzibar, kwa Wazanzibari wote, amewekwa pale kuwatisha Wazanzibari wote kwamba hata ukipata kesi nyingine ambayo haihusiani kabisa huko, basi utaunganishwa na Uamsho au utatishiwa kwamba utaunganishwa na Uamsho. Kwa nini? Kwa sababu watu waliacha kutumia sheria ambazo zipo, katiba hiyo mapungufu yake yaliyopo, katiba ipo, waliacha kuitumia. Kuna taasisi nyingi ambazo zilifeli na zilitufelisha katika jambo hili kwa hakika, nyingi sana. Mahakama kwa mfano, mahakama yenyewe, mahakama pamoja na kwamba ni chombo ambacho ni chombo cha kutoa hukumu kesi zikipelekwa kwake, lakini mahakama ina idara maalum ya mahakama, ina jaji mkuu wa nchi. Jaji mkuu ninavyodhani kwamba kisheria angeweza kuambia mahakimu wake kwamba jambo hili linapaswa liende kadhaa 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 kadhaa. Kwa nini tumesubiri miaka 9 mpaka leo hii aje Rais Samia kutekeleza dhamira njema, au Rais Ali Hussein Mwinyi akiwa kashauriwa huko nyuma, tumeambiwa na Maalim Seif marehemu na sasa makamu wake wa Rais Othman Masoud, kwa nia njema. Kwa nini tusubiri nia njema wakati pana mifumo katika nchi? Jaji mkuu angeweza kuamuru, angeweza kuishauri mahakama yake, majaji wake walio chini yake kufanya haya katika hili. Kuna tume ya haki za binadamu ambayo kisheria inaweza kufuata swala lote ambalo linahusu haki za binadamu. Na hapa ili kesi hii ya Uamsho imehusu mambo mengi sana ya haki za binadamu, mengi mengi sana, kuanzia haki za familia, kuanzia haki za watu kuishi, kuanzia haki za kila kitu, haki nyingi zimeishi ndani yake. Hatupata kusikia kwamba wamewahi kutoa kauli yote kuhusu swala hili. Kwa hivyo kuna watu wengi, mifumo mingi, watu wengi, taasisi nyingi ambazo zimefeli kwenye jambo hili. Kama kuna mafunzo ambayo mimi pia naona kuongezea pamoja na ambayo nimesema wenzangu hapa, mafunzo mengine ambayo tumeyapata ni kwamba unapoishi katika jamii ambapo kila taasisi ambayo imewekwa kusimamia sheria na haki yako inapokuwa kwamba haiwezi kukutetea katika haki yako, na badala yake inakuwa ni sehemu ya kugeuza wewe kuwa muhanga wa mifumo iliyopo, basi mjue kwamba mpo katika hatari kubwa sana kama jamii. Ndio maana nilimwambia pale mmoja, nilimwambia wakili hapo mwanzo, na mimi miaka yote hii 9, mtu akiniuliza nini dhuluma kwako wewe, nilikuwa ninamwambia kwamba angalia kadhia ya Uamsho Zanzibar, ndio picha ya dhuluma kwangu mimi. Nikisikia neno dhuluma, injustice, jambo la mwanzo kichwani mwangu yanijia swala la Uamsho, kwamba hii ndio picha ya dhuluma, na ikafanywa dhuluma hii kitaasisi kabisa kwa kushirikiana na watu wengi sana kabisa wakaitekeleza. Kwa hivyo naam, tumalizie mazungumzo yetu na kwa kushukuru sana ndugu zangu ambao mmehudhuria kwa mazungumzo haya na kwa michango yenu, lakini kama tulivyosema, bila shaka kuna mafunzo ambayo tunapata na kwa kusonga mbele, mustakabali wa kusonga mbele ni hili ambalo amelizungumza profesa hapa na alizungumza pia Mohamed huko nyuma, amezungumza pia na wengine na Mahinda kwamba naam, panahitajika katiba mpya ili haya mambo yaweze kukoma. Haki ya mtu kuchukuliwa ovyo ovyo katika ikaharibiwa namna ambavyo imeharibiwa maisha ya wenzetu wengine, hili jambo linapaswa kuondoka na litaondoka ikiwa tutakuwa na katiba mpya. Lakini kwanza tuheshimu katiba ambayo ipo na sheria ambayo zipo, na kwa hivyo kuwafanya wanasiasa wasiongoze sheria zetu, sheria zetu ziongoze wanasiasa na sio wanasiasa waongoze sheria zetu. Ni kweli kwamba sheria huanzishwa na mwanasiasa akaipeleka bungeni, bunge ikaipitisha, rais akatia saini na kadha wa kadha, lakini baada ya yote sheria inasimama, inakuwa ni juu kwa yule ambaye ametia saini mwenyewe, inakuwa ni juu ya kila mtu. Kwetu sisi ilidhihirika kitu kingine katika kadhia hii ya Uamsho na kadhia nyingine. Basi tufikeni hapo kwa leo. Nawashukuru sana kabisa ambao mmeshiriki mazungumzo haya, na kutoka hapa kwenye gumzo letu, mazungumzo yetu ya leo, sina ziada. Namshukuru sana Hassan Khamis, moderator wetu, na wote ambao wameshiriki katika mazungumzo haya. Assalamu alaikum na kwaherini hadi wiki ijayo.